Waheshimiwa mapadre, watawa, shemasi, makatekista, kamati tendaji, wanakwaya, waimarishwa wetu na watu wote wenye mapenzi mema, na wasalimu nikiwatakia heri kwa sikukuu ya Pentekoste. Kama nilivyowaambia katika mahubiri, kanisa leo linawalenga hasa waamini walei ambao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu mnatumwa kwenda kuyatakatifuza malimwengu, kwenda kuyatakatifuza malimwengu. Naomba kweli mtakatifuze. Naomba kweli mthubutu. Naomba kweli mumshuhudie Kristo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Napenda niwapongeze vijana walioimarishwa. Hongereni. Mnapopata kipaimara, mnapewa hadhi ya kuwa manabii. Sasa manabii wako sampuli mbalimbali. Kuna manabii wa uongo na manabii wa kweli. Je, ninyi waimarishwa mtakuwa manabii feki au mtakuwa manabii halisi? Hamkutamka nyote. Mtakuwa manabii feki au mtakuwa manabii halisi? Kila laheri. Baba Paroko, hawa vijana walioimarishwa wanaendelea na safari, safari ya maisha, safari ya makuzi, safari ya utume. Ninakuagiza ujipange wewe na timu yako kuhakikisha kwamba vijana hawa wanaendelea kupatiwa mistagojia, wanaendelea kupewa malezi endelevu kusudi wakite mizizi ya imani, mizizi ya maadili, mizizi ya ushuhuda. Nirudie tena neno nililolisema wakati wa mahubiri, nililisema kwa wazazi. Ni lazima hilo ninaloagiza lipewe uzito. Otherwise, hawa vijana inawezekana kuanzia wiki ijayo msiwaone tena kanisani, msiwaone tena kwenye jumuiya, msiwaone tena popote. Mnaweza mkaja baada ya miaka kadhaa, wakaja wamechakarika, wamechakaa, wanasema tunaomba tubariki ndoa. Nawauliza maswali mawili, hawawezi chochote. Nawaambia hebu fanya ishara ya msalaba, hakumbuki. Kwa hiyo wanakuwa Wakristu uchwara. Vijana, msiwe Wakristu uchwara, kuweni Wakristu dhahiri, Wakristu wa kweli. Na hilo mtaweza kama mkiendelea kusindikizwa kwa namna iliyo bayana. Ndio maana namwagiza paroko wenu aweke utaratibu wa kuwapatia mafundisho ambayo nimeyaita mistagojia. Nanyi wazazi mnaowapenda watoto wenu, sawa, amekubali, Mnaowapenda watoto wenu, naomba mtoe ushirikiano. Mtoe ushirikiano. Mpende kuona siku zijazo watoto wenu wako katika imani thabiti, maadili sahihi na utu wema. Kila laheri na baraka.